Kuzaliwa maskini sio sababu ya kufa maskini. Kuna watu wengine kwenye maisha yao wamejikatia tamaa, na vizingizio ambavyo wanavizingizia ni vizingizio visivyokuwa na maana. Kwa hiyo imefika wakati wanaanza kusema watu fulani ndio wamesababisha mimi niishi maisha magumu. Wengine wanasema kwa sababu nimezaliwa katika familia ya kimaskini ndio maana wananitenga. Wengine wanasema hivi kwa sababu mimi ninaishi sehemu fulani, kwa sababu ndio maana watu wananitenga. Lakini kufa maskini sio sababu ya kuzaliwa maskini. Yaani kuzaliwa kwako maskini kusisababishe wewe ukafa maskini. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unapaswa kuyafanya. Na moja ya mambo ambayo unapaswa kuyafanya katika maisha yako ni kuamua ndani ya moyo wako kubeba majukumu yako ambayo unapaswa uyafanye katika maisha yako. Kweli kuna vitu vingi na kuna mambo mengi, kuna vikwazo vingi, lakini ni lazima tukae chini ujifunze ni kwa namna gani unaweza ukavivuka hivyo vikwazo na ukafikia katika mafanikio. Kuzaliwa maskini sio tatizo. Tatizo ni wewe kufa maskini katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo inabidi uyafanye. Kuna hatua fulani ambazo inabidi uzipige, na ili hizo hatua zipigwe ni lazima mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako uamue kusogea mbele. Mimi katika maisha yangu nimeshasema na nimepanga, siwezi kufa maskini. Ni lazima nipambane mpaka kieleweke. Pale ambapo Mungu anataka nifike, ni lazima nitafika. Mungu anapenda kuona ninafanikiwa kila itwapo leo.